Na huku athari za janga la korona zikiendelea kushuhudiwa humu nchini, wenyeji wa eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia ongezeko la gharama ya maisha haswa kutokana na kudorora kwa biashara nyingi. Wafanyabiashara wengi wanahofia kuwa huenda hali hii ikawa hata mbaya zaidi.
Saa hizi maduka zote zimefungwa, uchumi imeharibika, soko la ng'ombe limefungwa, na hiyo ndio njia ambayo wafugaji wanategemea. Na kwa hivyo naomba serikali kama inaweza kuweka njia mkakati ili iweze, kama inaweza kufungua kichinjio, fungue pia soko, ili pia wananchi waweze kupata vyakula, kwa sababu naona saa hizi wezi wameanza kuingia hii town ya Bisil, wameanza kuvunja maduka.
Maisha yetu imekuwa magumu kwanza Kenya, maana tumeona imewekwa lockdown side za Nairobi, na Nairobi na Mombasa ndio ilikuwa inalisha karibu nusu ya Kenya, na saa hii kabisa watu wameendelea kuumia, maana hakuna chochote ambayo inaendelea katika nchi yetu. Na mimi nashangaa sana ama tungeomba sana sana serikali watufungulie, atutolee lockdown ya Nairobi na Mombasa at least, maana saa hii watu wa huku wanategemea Nairobi na wanategemea biashara wa kununua Nairobi na kuenda kuuza Nairobi.
So tunaomba serikali, haswa serikali ya Lelengu, ajue vile atatembelea watu wake, vile atasaidia, kwa sababu wanahangaika, ili kama ugonjwa naye tunajaribu kufuata sheria zote, kuosha mkono, kuzingatia zote ambayo serikali imesema.